Tutajibu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Tida.
Tida, Tida kama Tida.
Yeah.
Ni mwenyeji huko maeneo kwa Mpalange huko.
Sana tu.
Au sio?
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa na swali moja. Uko tayari?
Yeah.
Hivi wewe unavaga wakati gani nguo aina ya dressing table?
Mimi napendelea kuvaa usiku hasa pale ninapokuwa na bebi wangu. Yaani najiachia vizuri hatari. Yaani naipenda sana.
Acha masiara. Hivi unaweza ukavaa nguo aina ya dressing table mchana?
Oh, hapana. Huwezi ukavaa.
Unavaga.
Utachekesha sana.
Au sio?
Yeah.
Ila usiku
Ah, mwake mwake.
wewe unamvalia bibi wako ile.
Yeah.
Acha masiara. Ulinunua shilingi ngapi nguo aina ya dressing table mara mwisho?
Nakumbuka nilinunua 20,000.
20,000. Wapi hapo, Kariakoo, Karume au wapi?
Kariakoo hiyo.
Kariakoo. Lakini sasa hivi wameshusha bei, wanauza hadi 2000. Wewe umenunuaje dressing table kwa shilingi 20,000?
Ah, mimi kwa sababu nilienda duka moja hivi nikaipenda, nilikwambia hiyo bei hata sikubisha.
Au sio? Unazo ngapi ndani?
Ninazo kama tatu hivi.
Kweli? Tida.
Yeah.
Bwana umetisha sana. Bwana, ndio huyu anaweza kuvaa na nguo ya dressing table.
Ah, si zipo za kiume, anavaa tu.
Eti unaweza kuvaa nguo ya dressing table? Ana. Bwana poa, umetisha sana. Asante sana dada. Umepatia swali langu. Umetisha. Bwana, ngoja tuendelee kuchukua fulio niko na wadada, tunawataka wadada hao wanavaa muda gani nguo aina ya dressing table. Tulia hapo hapo. Mambo vipi dada?
Poa, niko poa.
Uko poa? Poa kweli?
Fresh.
Wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Giraffe.
Nani?
Giraffe.
Giraffe, Giraffe, Giraffe kama giraffe.
Yes.
Okay, asante. Sasa mimi nilikuwa nina swali moja kwa ajili yako. Hivi nguo aina ya dressing table inavaliwaga wakati gani?
Usiku.
Usiku muda gani na unaivaa kwenye tukio gani nguo aina ya dressing table?
Kipindi naenda kulala.
Unakuwa peke yako au unakuwa na mwenza wako?
Hasa nikiwa na mwenzangu.
Au sio? Hivi unaweza ukavaa nguo aina ya dressing table mtaani tu hivi?
Naweza nikavaa lakini nikajifunga kitu kwa sababu si unajua tena ile inakuwa na mambo yake.
Acha masiara bwana.
Eh, ndio.
Kwa hiyo na mara mwisho kununua nguo ya dressing table ulinunua shilingi ngapi?
Nguo nilinunua ya mara mwisho ilikuwa 35,000.
35. Ilikuwa ni rangi nyeupe au?
Ilikuwa ni rangi nyekundu.
Na ukivaga hiyo nguo ya dressing table inakupendeza kweli?
Nipendeza sana.
Acha masiara bwana.
Kweli.
Basi umetisha sana, hongera sana. Sasa kuna nyingine ziko pale Kariakoo sasa hivi wameshusha bei. Kwa hiyo ukienda hapo unaweza kununua hata kwa shilingi 500 hizo nguo aina ya dressing table, sawa?
Ndio.
Hakikisha unanunua nyingi.
Asante.
Haya, poa, asante. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa? Uko poa kweli?
Niko poa.
Kama hujiamini.
Amini sana.
Unaitwa nani? Miret. Sasa Miret, mimi nilikuwa na swali kidogo.
Ehe.
Hivi nguo ya dressing table wewe unaivaga wakati gani?
Naivaga usiku.
Usiku.
Eh.
Kwa peke yako?
Hata yangu
Kwa hiyo matumizi yake sana sana nini nguo aina ya dressing table?
usiku. Eh.
Kwa ajili ya nini sasa?
Na wakati wa kula unavaa dressing table.
Ah, kwa hiyo dressing table huruhusiwi kuvaa mchana.
Eh.
Chama siara.
Kweli?
Uhakika?
Eh.
Mara mwisho kununua ulinunua shilingi ngapi ile nguo?
Ah, nilinunua 120,000.
Acha masiara. Unaonekana expensive wewe.
B.
Miret.
Eh.
Umetisha sana. Asante kwa muda wako. Sawa, lakini siku hizi zimeshuka bei, umenunua bei mbaya sana hiyo nguo. Sasa hivi unauza hadi 5,000 nguo aina ya dressing table, unanunuaje 120,000?
Zinauzwa wapi 500,000?
Hapo hapo wanauza Karume.
Itabidi nikanunue.
Kweli mimi nitakupeleka nitafute mimi, au sio? Haina noma. Eh bwana, asante sana. Bado tunaendelea kuchukua baadhi ya vitu na maswali yao. Madada wanaonekana ma expensive, lakini nguo aina ya dressing table kweli. Hivi nguo aina ya dressing table waga inavaliwa wakati gani?
Jamani, kuna nguo aina dressing table kweli? Hamna.
Hamna. Acha masiara.
Hapana.
Wenzako hapo huko wamejibu anavaa.
Na labda wao, labda mimi niko nyuma ya dunia.
Wewe unavaa aina gani?
Mimi nguo yote ambayo nahisi inanifit navaa.
Lakini hiyo aina ya dressing table vaa. Usiku unavaa nguo.
Dressing table sio nguo. Dressing table ni kifaa, naweza nikasema kifaa ambacho pale juu kimetengenezwa miundo tofauti tofauti, lakini juu yake unaweka labda kwa wanawake mambo ya vipodozi nini nini, sawa. Alafu pale katikati kuna kioo ambacho unatumia ukishamaliza kujipodoa nini, unaweza ukajiangalia.
Kwa wenzako waliojibu kwamba ni nguo amekosea.
Au mwenzangu hapana.
Baba umetisha sana. Asante sana. Ngoja tuendelee. Poa mwanangu, umetisha. Nani?
Naitwa Maina.
Maina. Asante sana. Uko vizuri Maina eh? Haya, poa.